Labda kama isingelikuwa ugumu wa maisha nisingepata cha kusimulia mimi leo hii. Ugumu wa maisha umenifunza kuishi na kunifanya leo hii kuwa na akili za kutodharau fursa yoyote inayojitokeza usoni mwangu. Maisha, maisha, maisha. Ndugu yangu, bahati yako wewe kama umezaliwa kwenye familia nzuri, familia yenye pesa. Huenda na mimi Bakari leo hii kama ningelikuwa nimezaliwa kwenye familia yenye pesa basi ningelikuwa mtu. Nakumbuka miaka 20 iliyopita nikiwa bado na wazazi wangu wote, Bwana James na Bi Kabula, kule mkoani Shinyanga, wilaya ya Bariadi, katika kata ya Sima ambayo kwa sasa hivi imepewa hadhi na kuwa mkoa. Nakumbuka nilibahatika kuhitimu darasa la 7, tena kwa kipindi kile ndio nilikuwa mwanafunzi pekee niliyefaulu na ndiye mwanafunzi mmoja kati ya wilaya nzima niliyekuwa nimebahatika kwenda kwenye shule ya vipaji. Nikaijengea heshima shule yangu ya shule ya msingi Sima A. Lakini kutokana na hali kuwa ngumu nyumbani kwetu sikuweza kupelekwa sekondari. Jina langu likanunuliwa wilayani na kupewa mtoto wa afisa elimu kipindi kile na kwenda kusoma huko Kibaha sekondari kama Bakari James. Wazazi wangu wala hawakuthubutu hata kuhoji kwa sababu hata hawakutaka kwanza nifaulu. Basi bwana we, ndoto zangu za kusoma zikawa zimeishia pale. Maisha yangu yakaanza upya kabisa. Sasa nikawa mwanakijiji. Maisha pale kijijini kwetu yalikuwa ni magumu sana. Hasa pale nyumbani kwetu nikiwa nikienda kulima tu kwenye mashamba ya watu kama vibarua mimi pamoja na wazazi wangu, ili tu ipatikane hela ya kuweza kununua chakula. Maisha yale yalikuwa ya tabu sana, msikilizaji. Siku nyingine tulikuwa tunakunywa maji tu na kulala, tukiamini kwamba kesho nayo siku. Mwaka ulikatika sasa na maisha yalikuwa yanazidi kuwa magumu sana, kwa sababu mwaka ule ilikuwa ni mwaka 2002. Kulikuwa kuna kijiukame ambacho kilifanya watu wengi kutokulima. Na sisi tutegemea kuwalimia tu watu tupate chakula. Basi njaa ikazidi kutawala usoni mwetu. Mama alikuwa kadhoofika sana kwa kukosa chakula. Na kulikuwa hakukuwa mtu ambaye tungeweza kumwomba chakula na akatupatia. Wengi waliishia tu kutukashifu ya kuwa kwamba nyie mnalimia wenzenu bila kulima vya kwenu wenyewe, hebu tokeni hapa. Kitendo kilichomfanya baba kunilazimisha twende kuiba. Twende kuiba kwa bwana mmoja hivi aliyekuwa na gari la chakula nje ya nyumba yake hivi, alikuwa ameweka gari la chakula. Sikuweza kumpinga baba, nilifanya kama alivyokuwa ananitaka tufanye, na nakumbuka siku ile ilikuwa ni tarehe 15 mwezi wa 4 2002, usiku wa saa 5 mimi na baba tukaenda kuiba kwa bwana Mwita. Na tulikuwa tumemwacha mama nyumbani, na kwa kuwa nilikuwa na umbo dogo, basi tulipofika pale garani kwa bwana Mwita, baba alinipitishia dirishani. Nakumbuka ndani kwenye ile gara nikiwa niko na gunia dogo tu, nilinyemelea mpaka kwenye magunia ya mchele. Kwanza nilichota gunia ambalo nilikuwa niko nalo na kumpatia baba pale dirishani. Baba akanipa mfuko mwingine. Lakini nilivyokuwa nikiendelea kujaza tu ule mfuko mwingine, nilisikia baba akiwa anapiga kelele na kuniita dirishani kwamba nitoke nikimbie. Alikuwa akisema kwamba kwa taratibu sana, Bakari, Bakari mwanangu, toka haraka, toka haraka ukimbie. Nilitoka kweli haraka sana baada ya kusikia nikiitwa na baba. Nilivyotoka nilikuta baba kapigwa mshale wa shingo. Sikujua kwamba ningemsaidia vipi muda ule, na niliona tochi ikiwa inamulika kuja upande ule ambako nilipokuwa mimi na baba yangu. Baada ya kuona tochi ile ikiwa inakuja pale ambako baba alikuwa akipiga kelele kuomba msaada, baba aliendelea kunisihi kwamba kimbia, kimbia, ya kwamba leo watu wangekuja pale basi ningeweza kufa na mimi pia. Akanisihi kwamba nisiache mfuko ule wa mchele. Hatimaye mtu yule alikuwa anakaribia kafika pale baba alipokuwa akiugulia maumivu ya mshale ule. Nilitoka kidogo na kujificha kando kando ya pale ili kuona yule mtu angeweza kumfanyia nini baba. Huku mikono na nguo zangu zikawa zimetapakaa damu tu. Mtu yule ndiye aliyekuwa mmiliki wa lile gari, yani namuongelea Bwana Mwita hapa. Baada ya kumwona baba alipiga kelele, alipiga mwano akawaita watu akisema mwizi, mwizi, mwizi. Kwa kelele zile zilifanya watu wengi mtaa ule kufika mahala pale. Na ukweli kwa Bariadi, ulipokuwa ukiitwa mwizi na ukishikwa tu na kidhibitisho, huo ndio ulikuwa ni mwisho wako. Na ndio maana baba hakutaka kabisa nikae pale akihofia kwamba na mimi ningepoteza maisha pia. Nilikuwa nimejificha kando kidogo tu na pale.
Wananchi wenye hasira kali walionekana wakija, huku wengine wakiwa na marungu, pia wengine walikuwa wako na matairi kabisa na wengine walikuwa wako na petroli. Sikutaka kuendelea kuangalia mpaka mwisho. Nilivyoona vile, nilianza safari ya kurudi nyumbani huku machozi yakinitiririka. Nilimsikitikia sana baba, nikimsikia kwa umbali baba akiwa anapiga kelele, na nilivyogeuka nyuma niliona ishara ya moto tu ukiwa unawaka. Basi hapo ndipo nikajua kabisa kwamba baba sina tena kutokea pale. Na kweli msikilizaji, sheria za mtaa ule, mwizi alikuwa anatakiwa kufa tu yeye pamoja na familia yake. Nilitoka na kuwahi sana nyumbani kumwambia mama tukimbie. Nilifika nyumbani, nilifungua mlango moja kwa moja mpaka chumbani kwa mama, nikamueleza juu ya tukio zima. Na nikamwambia kwamba tuondoke mama. Mama hakutaka kuondoka, akadai kama mumewe kafa na yeye basi anasubiri kufa tu. Aliniomba tu mimi nimwashie kibatali kwamba kuna kitu angetaka kunielekeza. Mama alitoa picha moja hivi kwenye bahasha na kulikuwa na dada mmoja hivi akaniambia kwamba yule dada niliyekuwa nikimuona pale kwenye ile picha ni ndugu yangu, yani ni mtoto wake wa kwanza kwenye usichana wake. Akaniambia kwamba dada yule alikuwa akiitwa Elizabeth na alimtelekeza kwa baba yake kipindi akiwa anafanya kazi za ndani huko Mwanza, yani alimzaa na bosi wake. Akaniambia kwamba ni miaka 19 sasa hajaweza kumuona, ila nakupatia hii picha hapa, ukija kukutana naye huko mbeleni basi huyo hapo ni ndugu yako. Baada ya kunipatia ile picha, mama akanipatia na pesa kiasi cha shilingi kama 20,000 hivi na kuniambia kwamba nikimbie mbali na pale. Baada ya kunipatia pesa ile, nilisikia sauti za watu zikiwa zinakuja pale kwetu. Mama akaniambia anaona kifo chake kimefika. Yeye hakutaka kuuliwa na watu wale, kumbe tulivyokuwa tunaongea vile alikuwa na kisu mkononi. Baada ya kusikia sauti zile, mama akajidunga kisu kifuani mwake, hasa upande ule wa moyo. Na sikuwa na cha kufanya tena cha msingi. Nakumbuka tu kwamba mama alinisihi kwamba nikimbie na nisahau kumtafuta dadangu Elizabeth. Basi nilichukua tu t-shirt yangu kwa machozi yakinitoka nikakimbia. Sikujua tunakimbia kuelekea wapi, eh? Sana tu nilikuwa nahofia kwamba hata mimi ningeweza kuonekana mtaani pale, basi kesho yake ningelikuwa nimeuawa pia. Akili ikanijia kuwa ile hela niliyokuwa nimepewa na mama nifanye tu kama nauli ya kwenda huko Mwanza, labda ningeweza kukutana na dadangu kama tu alivyokuwa amenieleza mama. Usiku ule wa takriban kama saa 9 hivi nilitoka moja kwa moja mpaka stendi ya mabasi yaelekeao mikoani ili asubuhi yake niweze kuelekea Mwanza. Nilikuwa nimefika pale stendi, nilikuta abiria wakiwa wako tayari wanangoja tu mabasi, manake kipindi kile kupata magari kuelekea kule ilikuwa ni tabu sana. Mimi nilipofika tu moja kwa moja nilianza kutafuta basi zilizokuwa zikielekea Mwanza muda ule. Kwa sababu nilikuwa najua kusoma na kuongea pia, haikunipa shida sana. Sikusita kuulizia wanakata wapi tiketi za nikitaka kuelekea huko Mwanza, nikaelekezwa, nikakata bwana. Saa 11 ilifika, tukaingia kwenye basi na kuanza safari ya kuelekea Mwanza. Huku nikiwa mwenye majonzi tele juu ya vifo vya wazazi wangu. Niliwachukia wanadamu hasa kwa kunifanya mimi Bakari yatima. Safari ilikuwa ni ngumu sana. Nilitapika sana barabarani mpaka nikafika Mwanza. Tulifika mida ya saa 12 jioni hivi na sikujua kama ningelala wapi baada ya kufika pale Mwanza Buzuruga. Bwana, baada ya basi kufika pale stendi, abiria wote tulishuka. Na baada ya kushuka nilibaki nimesimama tu pale pale stendi nikiwa hata sijui, yani sina hili wala lile ndani ya ule mji. Nikiwa pale stendi baada ya kushuka kwenye basi nikiwa sina mwelekeo wote ule kwa muda ule, niliona kwamba ni bora tu nizunguke zunguke tu hata kama nitafute sehemu ya kuweza kujiegesha hivi. Nilianza kuzunguka huku na kule, pia masaa ikiwa nazidi kusonga mbele. Na kwa muda ule njaa ilikuwa imenisonga sana. Utumbo ulikuwa umekunjamana na kutokana na mabala yalikuwa amenisibu usiku ule sikuweza kupata hata hamu ya kula kabisa yani. Nilinunua mkate nikabaki na uangalia tu, hata siwezi kuweka silesi moja mdomoni kutokana na mawazo niliyokuwa nayo. Mkate ule nilibaki nimeushika tu huku nikiwa na uangalia. Nilibaki na uangalia tu nikikumbuka mama na baba hasa walivyoweza poteza maisha. Machozi yalianza kunitoka pale pale. Ule mkate sikuweza kula tena. Niliweka tu pembeni. Kwa muda ule ilikuwa ni saa 5 hivi inaelekea saa 6 za usiku. Nilipokuwa nimekaa pale kwenye fremu ya kibanda nilipitiwa na usingizi na nikalala. Nilikuja kushtuliwa na mvua, mida ilikuwa ni ya saa 8 hivi za usiku, iliyokuwa ikinyesha pale nilipokuwa nimelala. Baridi ilikuwa ni kali mno.
Kwa usiku ule njaa ilikuwa imenitawala sana. Nikajaribu kuangalia ule mkate wangu pembeni nilikuwa nimeuacha, lakini sikuweza kuukuta tena. Basi nilitoka na kwenda kutafuta sehemu ya kujikinga na mvua usiku ule. Huku baridi ikiwa imenizidia, moyo wangu ulikuwa unaniuma sana. Nilitoa ile picha niliyokuwa nimepatiwa na kuanza kuiangalia. Dada yule alikuwa kwenye picha ile alikuwa akifanana kabisa na mama yangu. Na nilivyoona ile picha ikanifanya nimkumbuke mama alivyokuwa anikabidhi ile picha na kunisihi kwamba nimtafute huyo mtu. Dada aliye kwenye picha ile nikakumbuka jinsi alivyochoma na kisu mama. Basi mvua ikaendelea kunyesha usiku ule iliyokuwa na radi na ngurumo zisizokuwa zinaisha. Ilinifanya Bakari nijikunyate hasa kwa uoga na baridi lile lilokuwa haliwezi kuelezeka hata kidogo. Usiku ule wa saa 8 niliona kama nimemkosea Mungu sana, hasa kwa mitihani migumu ambayo nilikuwa nikiipitia kwa kipindi kile. Na usiku ule ulionekana kuwa ni mrefu sana, mrefu sana kwangu mimi Bakari. Sikujua kama kungelikucha, na kama kungelikucha sikujua kama ningeanzia wapi na ningemalizia wapi kwa siku iliyokuwa inafuata, kwa sababu nilikuwa ni mgeni sana pale Mwanza. Sikujua sehemu yoyote isipokuwa tu pale stendi Buzuruga. Nikiwa na mawazo sana, nilisikia azana ya msikiti uliokuwa karibu na pale nilipokuwepo mimi zikiwa zinalia. Na jogoo mitaa ile nao wakiwa wanashindana kuika. Jogoo wale walinishtua sana. Hasa kwa kuwaisha usiku ule, nilianza kuona kwangu eti kwamba ni mrefu, na hata anga likaanza kutoa nuru sasa, kwa kiashirio cha kwamba kunaanzia kukucha kwa ajili ya siku mpya nyingine, ambayo ilikuwa ni siku ngumu tena katika maisha yangu. Baada ya mwanga kuonekana, sikutaka tena kuendelea kukaa maeneo yale iliyonihifadhi kwa usiku ule. Niliondoka na kuanza kuzunguka tu kama taira. Eti nilikuwa nikimtafuta dadangu Elizabeth aliyekuwa kwenye picha ile niliyokuwa nimepatiwa na mama. Nilijaribu ulizia huku na kule, lakini hakuna aliyeweza tambua dada yule aliyekuwa kwenye ile picha. Na hata wengine, na hata kama wangelimtambua kuwa ilikuwa ni ngumu kwa wao kutoa majibu ya moja kwa moja, kwa sababu ya picha ile ilikuwa ni utotoni. Na sasa ni miaka takriban 19 ilikuwa imepita. Sasa dada yule alikuwa ni mtu mzima kwa sasa. Siku ya kwanza ilikatika bila mafanikio ya kumpata ndugu yangu. Nakumbuka siku iliyofuata nayo sikuchoka kumtafuta dada yangu. Na siku hii nilijikuta tunaingia kwenye mgahawa mmoja hivi ambao haukuwa mbali sana na stendi ya Buzuruga. Kwa sababu nilikuwa na njaa sana, niliagiza tu ugali na maharage. Nilipatiwa kama nilivyokuwa nimeagiza, lakini baada ya kumaliza kula, ile naamka tu mara ghafla kutoa pesa mfukoni, meza inatingisika na vile vyombo vinaanguka chini na kupasuka. Sikujua ningefanya nini muda ule. Nilipigwa na butwa hasa tu baada ya vyombo vile kupasuka. Nilitamani walau hata ardhi ipasuke niingie ndani yake. Mama ntilie yule alianza kufoka akidai kwamba nimlipe. Kipindi hicho Bakari nilikuwa na shilingi 1000 tu ya mlo ule ambao nilikuwa nimekula, na wala sikujua kwamba kesho nyingine ningeweza kulaje. Tena msango wa kupasua vyombo kanikumba. Mama ntilie kelele zake zilikuwa zinawafanya watu waliokuwa karibu na mgao ule kuanza kujazana pale. Bakari nikajiketisha chini huku nikiwa nimezungukwa na kipindi hicho nilikuwa nimeshanyang'anywa hata ile shilingi 1000 niliyokuwa nayo ambayo nilikuwa nataka kulipia chakula. Watu wale hakuna aliyeonekana kuwa na huruma na mimi. Wengi walishangilia tu kwamba nilipishwa na yule mama ambaye vyombo vyake vilikuwa vimepasuka. Au nipewe vyombo vya kuosha nioshe viweze kufidia hasara ile. Mama ntilie yule hakuafiki swala la kuosha vyombo, alichotaka ilikuwa ni alipwe tu pesa vile vyombo. Watu wakaendelea kunizonga tu. Kuna gari moja ya kifahari lilikuwa likipita maeneo yale. Kwa kelele zile na mzozo ule, bwana aliyekuwa akiendesha ile gari alitoka na kuja kuona kelele zilikuwa ni za nini. Bwana alipofika na kuona watu wale wakiwa wananizonga sana, hasa kwa umri mdogo niliokuwa nao, aliingiwa sana na huruma na mimi. Akauliza wale watu, nini shida, mbona mnamfanyia hivyo yule dogo? Mama ntilie yule kwa jazba akawa anamjibu bwana yule, dogo huyu kanitia hasara sana, kapasua vyombo vyangu hapa na hataki kulipa. Bwana yule anawaambia wale watu kwamba waniache tu, na anaamua kulipa vyombo vile nilivyokuwa nimepasua na chakula nilichokuwa nimekula. Dunia hii sio wote wana roho mbaya ndugu yangu. Sio wote wana mioyo ya kishetani msikilizaji. Hili nilijua Bakari kwa Kwa bwana yule ambaye alikuwa ni tajiri, ambaye hata alikuwa nijui mimi na hata tulikuwa hatujawahi kuonana, kwa hiyo kuchukua jukumu kama lile la kunilipia pesa kwa yule mama ntilie, ambapo ndipo niliamini kwamba kuwa binadamu wote sio wabaya. Wote sio wabaya, kwenye 10 waweza kukuta 6 tu. Baada ya bwana yule kunilipia, alinitoa pale na kunisogeza pembeni na kuanza kunihoji juu ya mkasa ambao ulifanya mpaka wale watu waniandame kiasi kile. Nilimsimulia kila kitu bwana yule kuhusu maisha yangu na kuanzia Simiyu Bariadi mpaka pale Mwanza. Bwana yule tajiri, simulizi ya maisha yangu ilionekana kumtoa chozi kabisa. Simulizi yangu ilimgusa bwana yule. Lakini sikumueleza juu ya kumtafuta ndugu yangu wa kike, yani Elizabeth. Hilo lilibaki kwa siri yangu na lilibaki moyoni mwangu, tena nilifumbata, ndugu msikilizaji. Bwana yule hakuwa na umri wa makamo hivi. Bwana yule alikuwa na umri wa miaka kama 50 tu hivi. Na alionekana kwamba ana busara sana, hasa kwa ukarimu wake na kujali kwake kwa watu wenye matatizo kama mimi. Nakumbuka baada ya mimi kumhadithia mkasa wangu wote, aliingiwa na huruma sana na akaniambia kwamba dogo, ingia kwenye gari. Aliniambia dogo, ingia kwenye gari. Ndugu msikilizaji, ilionekana kitendo cha ajabu sana kwa watu waliokuwa wakinizodoa kwamba nilipe zile pesa kwa yule mama. Baadaye akaniambia niingie ndani ya gari lake. Wote nikaona wakiwa wanakaa kimya kabisa na kugumia mioyoni mwao. Bwana yule ambaye kwa muda ile alikuwa hajitambulisha hata jina lake aliwasha gari na hata sikujua alikuwa akinipeleka wapi. Hilo lilibaki swali kichwani mwangu. Basi safari ilianza na moja kwa moja nilipelekwa kwanza kwenye maduka ya nguo. Niliambiwa kwamba nichague nguo yoyote ile ambayo ningeweza kuipenda. Maisha ya kuvaa nguo special kwangu niliona kama ni mpya sana, kwa sababu mimi Bakari nilikuwa nishazoea nguo zile za mitumba tu, nguo za bei rahisi. Sikujua kwa nini mtu yule alikuwa akinifanyia vyote vile. Sikutaka kumuuliza, nilibaki nalo tu moyoni swali lile na nikiwa nimelifumbata tu. Basi baada ya maandalizi ya mimi kununuliwa nguo, gari liliwashwa tena na hapa tulikuwa tunaelekea mpaka kwake. Lakini kwa bi mdogo, yani kwa mke wake wa pili. Bwana huyu tulivyofika kwa mke wake mdogo, alinitambulisha kwa huyu mwanamke kama mdogo wake. Kwa hiyo mwanamke yule alitakiwa aniite mimi shemeji yake. Na bwana huyu alipiga uongo mwingi tu ili niweze kukaa pale kwa bi mdogo, akidai kwamba mimi ni binamu yake. Yote ilikuwa nipate tu hifadhi. Kweli mke wake na bwana huyu aliyejulikana kwa jina la Aisha alinipokea na akanikaribisha tena kwa unyenyekevu mkubwa sana, kama shemeji yake halali kweli. Na ni baada tu ya miaka 9 kupita sasa, nikiwa naishi kwa bi mdogo huyu, yani mke wa huyu bwana Juma, ndo jina lake lilokuwa, nikiwa bado hata sijapoteza ile picha yangu dadangu Elizabeth. Kwa sasa nikiwa na umri wa miaka kama 19 hivi, shemeji yangu huyu mke wa Mr. Juma ananitaka kimapenzi, jambo linalokuwa ni gumu sana kwangu, kwa kuwa bwana Juma hakuweza mpatia mtoto Aisha. Aisha anamtafuta mtoto kwa lazima kupitia kwangu. Namkatalia sana kuwa siwezi kumsaliti kaka Juma. Aisha anajenga chuki na mimi. Unadhani kwa nini Aisha anajenga chuki na mimi Bakari? Chuki zinazidi kwangu msikilizaji. Shemeji Aisha ananizidishia chuki kwangu, lakini ilikuwa ni ngumu sana, nisingeweza kufanya naye kitendo kile cha aibu kutokana na nilivyokuwa na mheshimu Bwana Juma. Nilimheshimu sana Aisha na Bwana Juma mwenyewe. Nilimchukulia kama baba na kama mama kwangu. Kwa kipindi kile Bwana Juma alikuwa akinifanyia vitu vingi sana. Nisingeweza fanya zinaa hata na ndugu yake yoyote yule. Kwa sasa nilikuwa ni mmoja wa wafanyakazi wa bwana yule ambaye alikuwa akinijengea nyumba ambayo ilikuwa Mwanza Kisese. Hii yote ilitokana na heshima niliyokuwa nayo kwa bwana huyo, hata kwa ndugu zake pia. Alinichukulia kama mwanae. Nikiwa bado sijahamia Kisese, niliona maisha ya kuishi kwa Bi Aisha sasa yamekuwa ni magumu. Tena yalikuwa yamejaa visa kila uchao, hasa kwa kumkataa na kukataa kufanya naye mapenzi. Sikutaka lisema lile kwa kaka Juma. Niliamua tu kunyamaza na kumuelezea tu kaka kuwa nilikuwa nataka kwenda kujitegemea. Alifurahi sana kusikia vile. Nilimwambia yale tukiwa tuko wawili tu. Basi bwana kaka Juma aliniuliza kwamba umeshapata chumba? Nilisema ndio. Lakini aliniambia kwamba nipatie kama miezi 5 hivi nyumba niliyokuahidi itakuwa imeshakamilika mdogo wangu Bakari. Nilimjibu sawa kaka.
Basi bwana, mimi nilipata nyumba Mabatini, kulikuwa sio mbali na pale nyumbani kwa Bi Aisha, na nikahama kutoka pale kwa Aisha. Lakini siku moja moja sikusita kumjulia hali. Na dada huyu Aisha hata kama alihama, lakini aliendelea na tabia zake. Na alivyoona nimekataa alisema kwamba angenionyesha. Sikujua angenionyesha nini ndugu msikilizaji. Basi baada ya wiki moja kupita, nikiwa natoka zangu kazini mida ya saa 12 hivi, nikiwa sina hili wala lile, nilipalamiwa na kugongwa na gari iliyokuwa inatokea nyuma yangu na kupoteza fahamu. Watu wale baada ya kunigonga walinitelekeza barabarani nikiwa sina msaada wowote ule. Nilikuja kujikuta niko Bugando tu ndugu msikilizaji, baada ya ajali ile kunisibu, ikiwa miguu yangu yote imetundikwa juu na kuzungushiwa POP. Nilivyojiona mwenyewe katika mazingira yale, moyo wangu uliniuma sana, uliniuma sana kwa maumivu nilikuwa ninayapata. Niliumia sana ndugu msikilizaji. Nilivyopepesa macho yangu nilimuona kaka Juma akiwa na Bi Aisha, pia wakiwa pamoja na wafanyakazi wenzangu na majirani zangu pia. Hii yote ilikuwa ni kutokana na roho yangu nzuri katika kazi na sehemu niliyokuwa nimepanga. Ajali yangu ilipelekea kampuni ile ya kaka Juma, kampuni ya kusambaza mbao, kuteteleka sana. Kampuni iliteteleka mno. Kiukweli kila mtu huwa na umuhimu wake katika kazi ndugu yangu. Hii nakwambia, kumbuka ajali iliwafanya wafanyakazi katika kampuni ile ya Bwana Juma kuto kufanya kazi kama mwanzo, kwa sababu wafanyakazi wengi walikuwa wananimisi sana na kazi hazikwenda kama zilivyokuwa zikitendeka. Basi ndugu msikilizaji, wiki ikaisha nikiwa niko bado pale pale hospitali ya Bugando, madaktari wakipambana nirudi katika hali yangu ya kawaida. Pia na kaka Juma hakukaa mbali na kitanda nilichokuwa nimelazwa mimi. Kila nilipokuwa nikipitiwa na usingizi tu na kushtuka, nilikuwa namkuta kaketi pembeni yangu. Mpaka madaktari walikuwa muda mwingine wakiwa wanamfukuza, lakini kaka Juma kwa upendo wake aliketi tu na hakutaka kabisa kwenda hata kwa mkewe mkubwa Mama Joyce, japo simu alikuwa akipigiwa kila saa kwamba rudi nyumbani. Lakini Bwana Juma aliangalia tu simu ile. Msikilizaji, naomba jifunze kitu. Penda kutenda wema, ipo siku wema wako utakuhifadhi sehemu nzuri. Lakini wiki ya tatu ilipoisha sasa, nilikuwa naweza kuamka walau hata kuketi kitandani. Bi Aisha kwa kuanza kwangu kuwa na afya nzuri hakupenda kabisa. Hakupenda ile swala. Dada huyu hakupenda mimi nirudi katika hali yangu ya kawaida kabisa. Basi akaendeleza plani zake za kutaka kuniua kabisa. Lengo lake ilikuwa niue kabisa yule mwanamke. Huwezi amini, anawalipa madaktari pesa na kuambia kwamba waniue hata kwa sindano. Kwa kuwa nilikuwa nikitumia sindano, inakuwa ni kazi rahisi sana kwao. Pesa ndugu yangu ni mwanaharamu. Madaktari walipewa pesa na kupokea oda ya kuniua. Huwezi amini ndugu msikilizaji. Basi wale madaktari bwana, kwa tamaa zao zilizokuwa zimewajia, wakapokea ile fedha ya yule dada Aisha na kuanza kufanya kazi waliokuwa wamepewa kuniua mimi. Msikilizaji, na kusihi muombe Mungu kwa kila hatua unayokanyaga ndugu yangu. Binadamu hawapendi kukuona ukifanikiwa. Binadamu wabaya, binadamu hawana haya. Binadamu kwenye pesa ni mashetani ndugu msikilizaji. Basi nikiwa nipo kitandani nikiwa sina hili wala lile, kama kawaida wafanyakazi wenzangu walijua kwamba walikuja kuniangalia, pamoja na kaka Juma naye alikuwepo, bila kusahau majirani zangu ndugu msikilizaji. Lakini dada Aisha hakuonekana kabisa kuja kunitembelea, hakuja tena wala kunijulia hali. Mimi sikujali sana kwa sababu nilikuwa nikimjua tabia yake na kwamba alikuwa na hila na mimi. Dada Aisha alizidi hila mpaka mumewe alikuwa akiniambia, mdogo wangu, we mchukulie poa tu shemeji yako. Mimi nilimjibu kaka Juma kwamba wala usijali kaka, shemeji atakuwa na bano tuna kazi. Yote aliyasema kutoa tu chuki iliyokuwa ikionekana usoni mwa kaka pia na watu wengine kuhusiana na Aisha. Nilisema vile kumsafisha tu shemeji Aisha. Ndugu msikilizaji, ni baada ya wiki sasa wale madaktari walikuwa wakinifanyia timing tu ya kuniua, lakini walikuwa wakifeli kwa sababu ya watu waliokuwa wakija pale kuniona kila muda. Na Aisha naye alikuja kuona maendeleo ya kazi aliyokuwa amewapatia wale madaktari, lakini kazi ilikuwa haijafanikiwa. Madaktari huwezi amini walikuwa wanaongezewa pesa tena ili tu waniue mimi. Hakuna aliyekuwa akijua ili isipokuwa dada Aisha na wale madaktari. Sasa swala la kuniua wakalivalia njuga sana. Na mimi kipindi hicho hali yangu ilikuwa ikizidi kujengeka, na kwa sasa nilikuwa nikiamka walau hata kujipeleka chooni mwenyewe na kurudi.
Zilibaki wiki mbili za mimi kuruhusiwa kutoka pale hospitali ya Bugando. Basi bwana we, daktari wa zamu siku ile akajipanga kumaliza kabisa ile kazi nzito, kazi ya kuniua mimi Bakari, ndugu msikilizaji. Akaandaa sumu aliyoitia kwenye bomba la sindano na kuiweka vizuri kabisa ili akifika tu aje anichome kama dawa. Kumbe ilikuwa ni sumu. Basi bwana, daktari wa zamu akiwa tayari kaandaa ile dawa. Mungu ni mkubwa, siku zote huwapigania watu wake ndugu yangu. Masayari ya kupiga sindano wagonjwa yanamkuta daktari yule akiwa yupo mwenye zamu akiwa yupo kwenye kikao. Kwa hiyo ile shughuli anaachua daktari mwingine ambaye huyu alikuwa hata hajui chochote, na kwenye ile tenda ya kuniua alikuwa hajashirikishwa kabisa. Dawa ile yenye sumu anachomwa mgonjwa mwingine ambaye alikuwa yupo karibu yangu. Daktari yule kwa kuchanganya mabomba ya sindano ananichoma sindano isiyokuwa na sumu. Bwana we, mgonjwa yule baada ya kupigwa sindano ile hakuchukua hata dakika 10 mbele, aliaga dunia. Ile taarifa ya mgonjwa kuaga dunia kwenye wodi ya wanaume ikawafikia madaktari kuja kushuhudia alikuwa ni nani huyo aliyekuwa kafariki. Wale waliokuwa wamepewa ile kazi ya kuniua moja kwa moja walizani kwamba mwenzao kazi kashaimaliza. Walimpigia simu dada Aisha na kumpasha taarifa ile kwamba wanamtaka kuwahi kuona mwili wangu utakavyokuwa ukipelekwa mochwari. Bila kujua aliyekuwa amekufa alikuwa ni mwingine kabisa na alikuwa sio mimi. Na walivyoniona walipigwa na butwa sana. Baada ya kutoa taarifa ile kwa dada Aisha, haraka haraka sana walimuita daktari mwingine aliyekuwa amemshikia daktari yule Salome Zam aliyekuwa yupo kwenye kile kikao. Wale madaktari wakaanza kumgombeza eti kazidi kierere. Eti kwamba daktari yule kwa nini anahudumia wagonjwa wasiomuhusu? Na kuwa yeye alikuwa ni mgawaji tu wa dawa. Basi bwana, dada Aisha kwa taarifa zile alikuja haraka sana kuthibitisha kama kweli walikuwa wakisema ukweli au la. Dada Aisha alivyofika kuamini kabisa macho yake kuliona nikiwa niko hai kabisa. Alichoka, ghafla presha yake ikapanda, ilimsonga na akaanguka na kupoteza fahamu. Lakini mimi Bakari, siku ile ndio ilikuwa siku yangu ya kuruhusiwa. Nikawa nimeokoka vile mbele ya hila za dada Aisha. Wafanyakazi wenzangu pamoja na kaka Juma, yani bosi wetu, na wafanyakazi wetu wote walikuja hospitali siku ile na kunichukua. Basi kuzimia kwa dada Aisha kulikuwa ni kwa muda mfupi tu. Yani baada ya dakika kama 12 hivi aliamka na kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Lakini yeye hakutaka kurudi na mimi pamoja na kaka Juma. Alidai kwamba anapitia sokoni, anaenda kuemea mahitaji. Lakini alikuwa na lake jambo, alikuwa na lake jambo bwana. Wale madaktari walioshindwa kumfanyia kazi yake, mimi sikujua kama arudishwa hela zake au la. Basi bwana, baada ya mwaka sasa, na kwa sasa ulikuwa ni mwaka 2011. Sasa ile nyumba kaka Juma aliyokuwa ameahidi kwamba ilikuwa tayari imeshakamilika kule Kisese Mwanza. Nilipatiwa nyumba ile mbele ya dada Aisha. Dada Aisha alionekana kuchukia sana mimi kupatiwa nyumba ile. Lakini kaka Juma hakujali sana, alikuwa anamjua sana mkewe. Huwezi amini, fitina za dada huyu hazikuishia tu pale, zilizidi kuendelea msikilizaji. Sasa nikiwa na miaka 24, kazini kwetu kulitokea dada mmoja hivi ambaye nilivutiwa kuwa naye, na sio tu kwa kumchezea bali kuwa mke wangu kabisa. Basi bwana we, nilimfuata dada yule alikuwa anafahamika kwa jina la Dansiana, na nikaamua kumweka wazi tu, na nashukuru Mungu nilifanikiwa kumshawishi. Dansiana akaridhia kabisa kuwa na mimi. Basi taratibu za harusi zikafanyika na Dansiana kumweka ndani na kuwa mke wangu rasmi, ndugu msikilizaji. Lakini baada ya miaka 3 kupita sasa, ile picha ya dada nilikuwa bado ninayo tu, nikiamini kwamba kuna siku ningeweza kumuona dada. Basi ni baada ya miaka 3 kupita, Bakari mimi baada ya kuoa, ndoto za kumtafuta dadangu Eliza zilikuwa hazijapotea kichwani mwangu kabisa. Nilivyokuwa nikiangalia picha ile ya dada ambayo sasa nilikuwa nimeipamba kama kumbukumbu katika sebule yangu, nilijiona bado na deni kubwa sana katika maisha yangu, deni la kumtafuta dada yangu. Sasa ni miaka 20 ilikuwa imepita tangu kupoteza wazazi wangu mimi Bakari. Vifo vyao nilivikumbuka, japo vilikuwa vinanitoa machozi sana. Kila nilipokumbuka kumpata dadangu Elizabeth zilibaki kuwa ni ndoto tu, katika akili yangu kwa sababu sikujua hata ningempatia wapi, ndugu msikilizaji. Na wazo la kumpata lilikuwa limekwisha kabisa. Niliangalia ile picha sebuleni mwangu na kuikazia macho, na nje ya nyumba yangu nilisikia honi. Honi iliyokuwa ikipiga kipindi hicho Dansiana mke wangu alikuwa kaenda Sengerema kutembea na mtoto wangu mdogo Eric. Nilitoka na kwenda kuangalia aliyekuwa anapiga honi nje ya nyumba yangu alikuwa nani. Nilimkuta kaka Juma pamoja na shemeji Aisha. Basi ndio wakaribisha ndani. Leo Aisha aliingia ndani ya nyumba yangu tangu nimekabidhiwa nyumba ile. Nilijisikia faraja sana msikilizaji. Lakini Aisha alisogelea picha ile iliyokuwa iko ukutani. Akaniuliza leo kwa nidhamu sana akaniuliza, Bakari mdogo wangu, hii picha ni ya nani? Nilimwambia dadangu na nilimsimulia jinsi ilivyokuwa mpaka ile picha ninayo mimi mpaka sasa hivi. Aisha alionekana akiangalia simu yake na kuiangalia ile picha. Nilimuona akianza kulia na kunikumbatia, sikujua hata ni kwa nini. Sikujua ilikuwa na maana gani, maana yake sikuijua kabisa. Na cha ajabu sana alinipatia simu yake na picha ile iliyokuwa ukutani alikuwa nayo, na alikuwa na picha mamangu mimi. Alilia sana na kuniomba kwamba nimsamee kwa yote aliyokuwa akinifanyia. Da, nilichoka sana. Nilichoka baada ya kugundua kwamba Aisha ndiye dadangu Elizabeth. Unajua sikuamini kwa kile ambacho nilikuwa nakiona muda ule. Nikakumbuka alikuwa akinilazimisha nifanye naye mapenzi. Ikabaki kuwa siri yangu na yeye tu. Aisha akanisimulia jinsi alivyobadilisha jina lake na yote ilikuwa tu kwa sababu ya ndoa yake ya Kiislamu na kaka Juma, na kuniambia kwamba jina lake halisi ni Elizabeth. Da! Kweli ndipo niliamini kwamba milima haikutani bali binadamu wanakutana. Na kama unasikia kwamba eti dunia ni kubwa, hapana, dunia ni ndogo sana sana sana. Basi ndo maisha yangu mapya nikiwa na ndugu yangu yakaanza. Haikupita miezi kadhaa dada Elizabeth alifariki kwa tatizo la pressure. Yaani ndugu akawa ameisha kwa upande wangu. Na mmewe baada ya mkewe kufariki alipata mshituko, naye akafuata mwezi uliokuwa umefuatia. Mwezi uliofuatia naye alifariki. Akafariki bwana yule. Ikawa ni kilio kwangu tena. Sikuwa na ndugu tena. Wala dadangu Aisha ambaye aliyekuwa ndo Elizabeth hakuacha hata mtoto. Nilibaki na kumbukumbu ya picha tu, picha ya dadangu Elizabeth. Naam. Huu ni mwisho wa simulizi fupi inayoitwa Umaskini Wangu. Simulizi hii imeandikwa na Adolf Batakano. Anapatikana kupitia nambari 0658 067 495. Mimi ni Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment, ambao ni waandaji wa simulizi nyingi fupi na ndefu nzuri zinazopatikana ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix. Kwa njia ya WhatsApp au piga au message unatupata kupitia 0677 062 012. Ukihitaji kupata simulizi zetu kwa haraka zaidi, basi download Android application inayoitwa SMix app inayopatikana Google Play Store. Mimi na wewe tukutane tena katika simulizi ijayo kutokea hapa Simulizi Mix.